Zaka, swali langu la mwisho ni kwamba niulize mdogo wako, unaposikia mdogo wako kwenye mitandao ya kijamii huko mitandaoni watu wanamsema kutokea utambulisho ambao aliutambulisha kwenye mechi kwenye siku ya Simba Day, unaposikia watu wanamcheka kwa kile ambacho alikifanya, watu wakasema leo tunategemea kumuona Zaka akisahihisha hapa vitu ambavyo vilitokea kwenye Simba Day, baada ya watu kusema mzungu sijui hivi ana hatari huyo Zaka, walitegemea watu kuona leo ukitambulisha hapa, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwanza una komenti gani kwa kile ambacho kilitokea kule na kimekuwa gumzo sana kwa ndugu yako Ahmed Ally, lakini pia kwa nini leo wewe haukufanya utambulisho wewe hapa katika nani tamasha la leo?
Kwanza mimi nampongeza sana Ahmed Ally, amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri mno. Unajua haya matukio ni biashara. Haya matukio. Unapofanya tukio ambalo baada ya tukio kuisha linaendelea kuzungumzwa, kuzungumzwa na kuzungumzwa, amefanikiwa kiasi kikubwa mno. Kwa sababu publicity ni inakuja kwa namna yoyote ile. Iwe kwa njia ya hasi, kwa njia ya chanya, lakini unazungumzwa sana. Hicho jambo kikubwa sana. Na nikwambie ndani ya wiki hii kuanzia siku ile hadi jana, yani hadi leo asubuhi, Ahmed Ally alikuwa story kubwa sana. Amezimwa tu na hii tamasha kwa sababu tamasha limekuwa kubwa mno. Hili ndio limekuja kumzima. Lakini alifanikiwa mno, aliwazima wengine, hata hao waliofanya vizuri ambao wanaona walifanya vizuri wamezimwa. Ni kama Mandonga, unaona Mandonga alipigwa lakini akawazima walioshinda kwa sababu alipigwa vizuri. Kwa hiyo Ahmed Ally alifanya vizuri mno. Na wengine wote wanaomcheka vitu viwili, inawezekana wanamcheka watani wake au wanamuonea wivu kwa sababu alifanya vizuri sana. Mimi nampongeza sana, big up Ahmed.
Kwa nini wewe leo hukutaka kulisahihisha hilo hapa kwenye siku ya Azam?
Sasa nisahihishe kufanya vizuri? Mtu akifanya vizuri unasahihisha nini sasa? Mtu unasahihisha aliyefanya vibaya. Yeye amefanya vizuri, kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kusahihisha. Amefanya vizuri sana, big up sana.
Zaka, kwanza hongera kwanza kwa mchezo kwa kuisha salama.
Asante sana, lakini na tukio pia zima la kuazamka, tumeazamka salama, tunashukuru Mungu.
Ndio. Umeonaje sajili mpya za Azam leo ambazo walivyocheza uwanjani?
Mimi nimeona mara nyingi sana, nadhani walio na leo kwa mara ya kwanza wanaweza kuwa na majibu sana, lakini mimi huu ni mchezo wangu wa nne na naiona timu ikicheza na hawa wachezaji. Hata kuna michezo ambayo hatukuitangaza. Tumecheza hapa kabla mchezo huu. Hatukutangaza huo mchezo, lakini timu ilicheza vizuri na tukashinda goli nyingi sana. Na timu ya ligi kuu. Lakini hata tulikotoka, yes, tumecheza michezo miwili kule Misri, tumeshinda moja, tumepoteza moja, lakini michezo yote hiyo miwili tulicheza vizuri sana. Kwa hiyo na wachezaji wetu walicheza vizuri sana. Kwa mimi si stahajabu na kile ambacho kimeonekana leo, na nadhani usajili mpya ambao tulifanya huu leo ambao umeonekana leo ungeweza kufanya zaidi ya hapa. Lakini kwa sababu Zesco ni timu bora sana, imeishia hapa.
Kwa Zesco ni kipimo sahihi kwa Azam kwa leo.
Of course, na ni kipimo bora kwa timu zote za Tanzania. Zesco ni timu ambayo imefanikiwa sana katika muungo huu uliopita, ndani na nje ya mashindano yote kwenye ligi ya kwao, mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo imetupa picha nzuri sana, na nadhani mwalimu ataona cha kurekebisha ili tuweze kujaribu kufikia malengo yetu.
Azam ilipoteza ni muda mrefu sana tangu apate kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unaiona Azam kwa sajili zote ambazo zimefanyika na benchi la ufundi in general wanaenda kugombea kweli na kulipata taji la NBC Premier League msimu huu?
No, hiyo huwezi kusema hata ligi haijaanza. Kisiasa unaweza ukasema, kisiasa unaweza ukasema watu wa siasa wana lengo mbili. Kwanza, kutaka kuwin popularity ambayo wakati mwingine ni costful, lakini kutaka kuhype, labda wana jambo lao ambalo liko mbele, wanataka kuhype kwa ajili ya hilo jambo wanataka kufanikisha. Lakini kiufundi huwezi kusema. Kiufundi huwezi kusema toka mabingwa kwa sababu kwanza sio heshima kwa wapinzani ambao unakutana nao, lakini pili, mpira sio mchezo wa hivyo. Mpira unaweza kutokea jambo lolote lile na isiwe hivyo unavyosema, alafu mwisho wa siku utakuwa laughing stock.
Zaka, wewe unafahamu mpira, unaifahamu Azam FC. Umekuwepo hapa tangu muda mrefu sana na Azam imewahi kuwa na majina makubwa. Tunazungumzia hata kina Razak Abalora, wachezaji ambao wameitwa mpaka timu ya taifa walipokuwa wakitoka. Sasa hivi pia kuna majina makubwa hawa kina Kipre, kina Tape Edinho. Zaka, unavyoongea na wachezaji na namna ambavyo mnawaita mashabiki wanakuja hapa, mnaongea nini? Wachezaji wenu wanaongea kitu gani? Wana shauku kiasi gani kwenda kutwaa kombe la ligi ambalo hata tajiri pia Yusuf Bakhresa amekuwa na hamu nalo kiasi hicho? Niambie wachezaji wana hamu kiasi gani na wewe una hamu kiasi gani? Mnaongea nini sasa hivi?
Asilimia kubwa wachezaji ambao tunao hasa wapya wapya wanaokuja, Jambo la kwanza, wana ndoto hata huko walikokuwa ya kuwa mabingwa, ndio kitu ambacho nakitaka, yani wanacheza wewe mabingwa. Swala la pili, tuna watu ambao wameshaonja ladha ya ubingwa. Kwa hiyo hivi vitu viwili vina motivate wao wenyewe binafsi kabla hawajasikia neno lolote kutoka kwa yoyote yule, wao wenyewe hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo hiyo inabakia na kwa kazi rahisi tu kuwasaidia kufikisha huko, kuwasaidia kuwa facilitate kwenye kufikisha hilo lengo lao, na ndio maana tunajitahidi kuimarisha kila idara. Utaona kwenye benchi la ufundi tumeongeza watu, tumeongeza hata watu ambao hawakuwepo. Tumeongeza kocha wa washambuliaji, tumeongeza mambo mengi sana kwenye timu yetu, tunaongeza science kwenye timu. Tumeongeza vifaa hata vya mazoezi kwenye kuimarisha, kuwasaidia hawa wachezaji walete ile explosion walionao ndani ya mioyo yao, ndani ya misuli yao, ndani ya nafsi yao na ndani ya nia zao, ili kuisaidia timu kufikia malengo.
Tumezungumza na Isa Ndala, anaambia hapa hapa Chamazi amewahi kukataa ofa nyingi sana zikiwemo timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania, Simba na Yanga. Amekataa ofa zao, amechagua Azam. Pengine sisi tufahamu huku Azam sasa hivi kuna nini, kumebadilika nini kiasi kwamba mtu anakataa ofa za timu kongwe anakuja huku Azam FC?
Kwake ni timu ndogo sana. Unajua
Timu ndogo kwa maana hizi Simba na Yanga.
kwani unazungumzia hao?
Amekataa ofa kutoka kwao.
Of course sio kitu kikubwa sana kwa sababu tuna mchezaji kama Tape amekataa kwenda Ufaransa. Sasa mtu akikataa kuwa hapa wala sio kitu kikubwa sana. Si unajua? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anakwenda Ufaransa na tukamuonesha njia nyingine na akaja hapa, kwa nini huyu asikatae, huyo mwingine asikatae hapa kuja hapa? Ni rahisi tu, unaweza ukapiga hesabu rahisi kwa sababu wala haihitaji degree hiyo. Unapata tu picha nyepesi sana. Kuna mtu unamtoa Ufaransa, mtu kama Ali Ahmada anakuja, wewe unadhani ni kiasi gani hicho kinakujengea picha kwamba inawezekana kuwa hivyo? Kwa hiyo ni jambo hilo tu, na nadhani ndio ukubwa tulionao na unadhihirika. Hata CAF umetuambia sisi ni wakubwa, hatutaki kucheza raundi za chekechea, tunacheza raundi za wakubwa, na ndio maana tunaanzia katika raundi za wakubwa kwenye mashindano ya CAF msimu unaokuja.
Leo lilikuwa limeimbwa jina la Sopu na mashabiki wa Azam ambao wamejitokeza hii leo. Unadhani Sopu anaenda kuwa star mpya katika klabu ya Azam?
Ya, inawezekana. Unajua Sopu amekuja na matarajio makubwa sana ya watu. Amekuja kama mfungaji bora wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Amekuja akifunga hat-trick kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Unafahamu? Lakini kamfunga nani?
Timu kubwa.
Yes. Kwa hiyo kila mtu ana matumaini na yeye. Lakini mfungaji bora hayo mashindano, mchezaji bora, kwa kila mtu anategemea kitu kikubwa sana kutoka kwake na walitegemea kumuona, lakini bahati mbaya ana majeraha. Watamuona siku zinazokuja
Labda tumalize na hili Zaka, najua unaujua vizuri mchezo wa mpira wa miguu.
kwa kiasi fulani.
Hivi ni kweli mchezaji anaweza akapimwa kwa mechi mbili ili kujua kiwango chake?
Vyote vinawezekana. Yaani unataka kupima nini kwa mfano? Unafahamu eh? Kwa kumpima mchezaji anayejua, ukimpa mpira kwa mara ya kwanza, atakaopokea mpira wa kwanza, unaweza kusema mchezaji anajua. Inaweza ikakutosha kama huna muda, inaweza ikakutosha. Na imeshatokea hiyo. Mimi nitawapeni mfano. Lionel Messi wakati anakwenda kufanya majaribio kwenye academy ya Barcelona, yule mtu aliyekuwa anataka kufanya anayesimamia academy, anayefanya majaribio mwaka 2000 alikuwa kwenye Olympic ya Athens Ugiriki kama sikosei, Australia, ilikuwa Australia. Alikuwa kwenye Olympic. Alikuwa na vijana wake wengine ambao kwa timu ya taifa, wakina Xavi, wakina nani yuko nao kule. Kwa hiyo hakutaka kuwaacha na timu ya taifa. Kwa hiyo baada ya kutoka kule akawaambia subirini nirudi mimi ndo nifanye majaribio. Alipofika mtoto akaingia uwanjani kwenye mechi anaangalia, alipogusa mpira kwa mara ya kwanza akasema huyu atoke, kashapita. Unaona, inawezekana vitu vyote vinawezekana. Messi yeye touch ya kwanza aliyoifanya akasema huyu kashapata majaribio, kashinda, akaingia kwenye academy. Ndio Messi huyo yuko leo. Kwa hiyo inawezekana kumpima mechi mbili, inawezekana, lakini inategemea wewe unayoipima unataka kuona nini. Kwa hiyo kama kuna tunataka kuona vitu tofauti. Kwa kila mmoja kuna kitu ambacho anataka. Unaweza ukampima kwa msimu mzima, unaweza ukampima kwa mechi tatu. Hivyo inawezekana, kila kitu kinawezekana kwenye mpira.